Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Marekani imetoa wito kwa China kuiwekea Myanmar shinikizo zaidi kutokana na hatua ya jeshi nchini humo kuwanyonga wanaharakati wanne wa demokrasia. Msemaji wa Washington Ned Price katika taarifa yake amesema kuwa China ndiyo taifa pekee ambalo lina uwezo kuishawishi Myanmar zaidi kuliko nchi nyingine yoyote. China kwa upande wake kupitia kwa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ametupilia mbali wito wa Marekani akisema kuwa China haina uwezo wa kuingilia mambo ya ndani ya mataifa mengine. Kuhusu hatua ya Myanmar kuwanyonga wanaharakati wanne raia wa taifa hilo, Zhao Lijian amesema Myanmar inapaswa kutumia sheria zake na katiba kusuluhisha tofauti zinazoikabili. Ned Price vile vile ameyataka mataifa ya dunia kupiga marufuku uuzaji wa silaha za kijeshi kwa Myanmar, Washington ikisema kuwa inawazia mbinu ya kufungia utawala wa kijeshi nchini humo kutopata fedha. Mwanaharakati Kyaw Min Yu anayejulikana zaidi kwa jina la Ko Jimmy pamoja na mbunge wa zamani Phyo Zeya Thaw ni miongoni mwa walionyongwa na jeshi nchini humo. Wanaharakati hao walikamatwa mwaka jana baada ya jeshi kuchukua madaraka wakituhumiwa kwa kujihusisha na vitendo vya kigaidi. Hukumu dhidi ya wanne hao imekashifiwa vikali na mashirika ya kiraia wanaosema kuwa kitendo hicho sio haki. Mkuu wa tume ya haki za binadamu katika Umoja Mataifa Michelle Bachelet ameeleza kusikitishwa kwake na hatua hiyo licha kuwepo kwa wito kwa jeshi kutoa nyonga. Mataifa ya Umoja wa Ulaya yakiwemo Australia, Canada, Japan, New Zealand, Norway, Korea Kusini, Uingereza na Marekani nayo pia yamelaani kitendo hicho.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.